You choose the right business. Why am I saying the right business? I'm saying the right business because all businesses are good businesses and they can pay you back. But it's not that you can do everything according to my presentation. So ndio tunajituma, unaweza kukifanya, lakini it has to make sense to you and kile unachokifanya kina matter sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo hebu tuangalie kwa nini you have to bother making sure that you are in a right business, kwa sababu biashara zote ni nzuri, si ndio? Biashara zote ni nzuri. Unaamka leo unasema au nikafungue hiki, mbona mwenzangu anaposti nanilii hizi nguo za ndani anauza, ngoja na mimi ni posti. Watu wengi unajua hawapati muda kabisa. Haya, unaposti. Haya, kesho ukiona mwingine anauza vyombo, ngoja na mimi nianzishe. Kesho kutwa ukiona kuna watu wanasema labda kuna mpango wa kwenda kuchimba madini Chunya, ngoja na mimi nianze. Sikatai, ni kweli una uwezo ukaanza kitu kimoja ndo hicho hicho kikawa ndo final. Hata mimi binafsi naweza nikawaambia mimi nilianza, nilikuwa na saluni kwanza, nilikuwa nauza viatu, ndio kitu changu cha kwanza nilianza kipindi niko chuo. Napita room after room, nagonga, wanafungua, nauza viatu. Sasa biashara ya viatu ikawa ngumu kwa sababu unakuta mtu anapenda kiatu huna size yake. Alafu it was like it's a big thing, nikawa nashindwa kubeba. Nikasema hii biashara kwanza ni ngumu, alafu mpaka uwe na size zote inabidi mtaji uwe mkubwa. Kwa hiyo baadaye nikauza kuuza hereni na mikufu na saa. This one was very easy. Kwa sababu una kipochi chako tu hapa, kwanza hamna mtu anajua umebeba nini. Unapita nacho tu darasani. Mimi I used to be a class rep. Nikipresent matangazo hapo hapo nawaambia jamani, kuna saa nzuri, kuna hiki, wananunua. Kwa hiyo nika napata faida kubwa tu, vizuri tu. Sawa, kipindi hicho nilikuwa nafanya tu ile mimi kwa saidia yangu asili cafeteria, siwe muongo. Kwa zangu ile paka. Yeah, sinatengeneza hela. Sasa unajitengeneza, unatengeneza hela ili nini? Si uishi vizuri. Ndio. Kwa hiyo mimi kwa nakula zangu ile paki, chai na kunywa zangu ile paki. Marafiki zangu wengi walikuwa ma lecturer by the way. Kwa hiyo I was like naenda, wa kwanza walikuwa pia wateja wangu. Ukienda ananunua hata pisi 5, akinunua pisi 5, mimi nimepata faida kubwa sana. Na wale hawajui kubageni, ukimwambia vitu hajui hata bei, kwa hiyo kana napata faida kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye, yani of course mtu unafanya vitu vingi vingi. Kwa hiyo hiyo journey imenifundisha kitu kwamba it's okay vyote hivyo nilivyovifanya, na imenifanya nikajifikirisha, lakini pia nikatafuta more knowledge kuhusiana na how to start business. Kwa hiyo nikasema tushirikishane hiki. Kwanza, business shall define you. Do what you like. Remember, you'll be representing the brand. Your behavior, dressing code, your cycle. Ndio sababu una kile unachokifanya ndio utakutana na watu wanaofanya kitu kama wewe. Sisemi hiyo cycle itakuwa ni mbaya, hapana. Lakini ukiwa kwenye cycle ambayo wewe mwenyewe unaona it's, yani you have passion, eh? Unaona nitakuwa na huyu, nitakuwa na huyu, nitakuwa na huyu. Yani it's not about people, yes, lakini hiyo biashara iwe pia inakulipa vizuri, maana kama inakulipa vizuri tutaipenda tu, si ndio? Yani point yangu hapa, utafika mbali zaidi ukiwa kwenye kile kitu ambacho pia you don't get tired doing it. Aya, kwa hiyo point yangu hapo ni your business will define you. Kwa mfano mimi kuna watu wamenisave fundi nguo. Ni kweli nashona nguo under Brimo Designs, na mteja wangu mimi akija nampima, Kwa hiyo mteja akija pale ofisini anajua mimi ndo namshonea, ananiambia fundi, nimekuambia hivi. Ndio mimi ni fundi. Kwa hiyo biashara yako inakudefine. Wengine watanisave hivyo hivyo kwa watakavyonisevu. Kwa hiyo it's on the other name, kama Jovista alivyosema, watu walikuwa wanamuita nani? Umeshasahau? Au tutafute methodology nyingine ya kufundisha pengine. Alikuwa anamuita nani?
Pesani.
Jingine? Yaani ndio nataka kusema biashara yako watu watakujua kwa hiyo biashara. Kwa hiyo amua biashara ambayo utaweza kuisimamia. Kitu kipointi kubwa ambapo nataka kusisitiza hapa ni kwamba biashara yako ndo career yako. Kwa sababu tusifikirie kwamba unaingia sehemu unapoteza muda mwingi. Ukiingia kwenye business you create that very big network. Kwa mfano mimi nilivyoanza biashara ya kushona na marafiki zangu wengi sana Kariakoo wanauza materials, maduka material mengi tu kule, washikaji zangu wengi ndio, kwa sababu niko kwenye hiyo cycle na wale ndio very important people in that cycle. Kwa hiyo wanajua mimi ni fundi na trust me, amna anayejua kama hata nafanya kazi na chuo kikuu au nafanya kitu kingine, wanajua mimi ni fundi. Kwa hiyo wananiita Brimo, Brimo, yes, that's it's my business. Kwa hiyo biashara yako itakudefine. Kuwa tayari kuingia kwenye kitu ambacho uko tayari pia kuona it will be your career. What I'm trying to say here ni sio kwamba ukiingia kwenye biashara usibadilishe, hapana, unaweza kubadilisha, lakini take some time kuchagua kitu ambacho uingie, kwa sababu I believe in uniqueness na jinsi ambavyo utafanya kile kitu na wala sio kuharakisha. Usiende kwa kuharakisha kwamba lazima nianze biashara sasa hivi, hata sio kitu ambacho uko umekiplani wala nini, unang'ang'ana tu unakianza kwa lazima, kwa sababu tu labda pengine nimekaa tu sijafanya kitu. Don't do that. It's better you wait, you start accordingly. Umejiandaa, uko tayari kukua kwenye hiyo field, kwa sababu your business is you. Uko tayari kuna rafiki yangu huyu dadangu pale aliniambia ana rafiki yake anauza viungo. Ananiambia nyumba nzima inanukia viungo, kila mtu anajua biashara, kila mtu anajua yeye ni muuza viungo. Ni kweli, na mimi perfume yangu ni viungo, kwa hiyo ananukia kiviungo viungo. Kwa hiyo yani biashara yako bwana itakudefine, hadi familia yako ita engage kwenye that business. Kwa hiyo ukiwa unaamua kufanya kitu, amua ukiwa umeshafanya analysis ya kutosha kwamba I'm ready to be in this type of business no matter it takes. Yani ni kama familia, kama ni mtoto umemuingiza kwenye familia, kwa sababu kila mtu atahusiana na hiyo biashara kwa namna moja au nyingine. Mwingine atahusiana labda ukirudi, mimi saa nyingine na kutanaga na mwenzangu, badala hata tuongee familia, yani sijui nini hii biashara, wafanya kazi sijui wafanyaje, mara wameuza nguo, hela haijaingia ofisini. Kama pointi walioongelea asubuhi hapo, umewachia tu kwenye biashara, mteja amekuja kalipia, kwa sababu haupo, hela yaingie ofisini. Kwa hiyo tayari wewe hapo utamlipa mwisho wa mwezi, unalipa kodi, unalipa mafundi, mdada reception kashachukua nini faida yote, na unamlipa mwisho wa mwezi. Mtu hana huruma yoyote. Kwa hiyo lazima uamue kumlea huyo mtoto ambaye umemuingiza kwenye familia ukiwa na maamuzi sahihi kwamba niko tayari. Kingine, your business will take most of your time. Even, I mean, at times you'll sleep thinking on pending issues and how you will go about them. At times, no weekends, no family time. Kwa hiyo this is another important thing to think before you start a business. Kuna kipindi, by the way, ni toe tu na utambulisho kwamba Engineer Kileo ni mume wangu mimi na ni executive director wa The Pink Foundation.
Kwa hiyo
Makofi mengi tafadhali.
Kwa hiyo at times, actually alianza biashara siku nyingi sana na nimekuwa najifunza sana kwake. At times ananiambia nimelala lakini naona kichwa bado kina run. Kwa hiyo yani being in an entrepreneurial family, you just find yourself learning hata kama hujaamua kulearn, kwa sababu sasa mwenzako amekuja inabidi umsikilize, si ndio? Kwa hiyo yani choosing a business ambayo unataka kuifanya, you cannot separate yourself na biashara unless ile imeshakuwa kubwa sana, ina ma directors, wewe uko aside. Lakini kwa sisi tunaoanza biashara pale mwanzoni ni wewe, yani biashara yako ni wewe, wewe ndio biashara. Ndio maana hata ukienda saa nyingine ukienda Mwenge mtu anakuambia hiyo siku suruali Mwenge. Kwa nini? Jina lake lingine ni suruali, anauza nini? Ndio hivyo, biashara yako ni wewe. Kwa hiyo when you are thinking about starting a business, take some time. It's better you take some time alafu ukaamua kitu ambacho utaweka nguvu yako na una amani kabisa kuweka hiyo nguvu kwenye hicho kitu. Lakini pia ukiwa mfanyabiashara saa nyingine muda hata wa weekend huna. Saa nyingine na jirani yangu hapa, thank you for coming. Mama Roni amekuja, ana biashara yake kubwa tu ya samaki, anaagiza samaki anaotuuzia sisi jirani zake, lakini ana duka lake kubwa tu hapo Survey. Kwa hiyo mkipita Survey, Survey Fish Market linaitwa, mpita pale mumuyungishe. Mama Roni, unaweza kuwaambia kwamba weekend ya times unatakiwa kazini, si ndio? Kwa hiyo yani zile leisures kuna jinsi ambavyo utatakiwa uzipunguze, na sio utatakiwa, yani Jovisa alisema ukilala kama una madeni utakuwa tofauti sana. Unatakiwa ulipe kodi kesho kutwa na haijafika. Unalalaje? Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni you have real to sit down and decide wisely which business to go for, kwa sababu huyo ni mtoto unamuintroduce kwenye familia. Usiku atalia, itabidi uamke umwangalie. Ni weekend, hamna cha weekend, hiyo ni full time. Kitu kingine, uingie kwenye biashara ambayo its expansion capacity, I mean, the expansion capacity of that business will tell us about your future income, I mean the earnings, and also your future lifestyle. So you have to think about what you want in long run in terms of earnings. Kwa hiyo unavyoamua pia kuanzisha biashara fulani kwa level, wengi hapa ni graduate, wengine wana masters, I appreciate you for coming. Na wengine wana PhD. Na ninachotaka kusema hapa, biashara tunazoamua kuzianza, unajua watu wengi tunaanza kile ambacho unakiona au kile ambacho una experience yake. Kwa mfano Engineer Kileo, yeye alipokuwa anafanya kazi huko kwenye oil and gas companies, akaona aendeleze huko huko mambo ya construction kwenye hizo industries. Lakini mimi pengine niko chuo, ni mwalimu, naweza nikaona why not teaching entrepreneurship wakati hichi kitu nimekuwa najifunza. Lakini kabla ya kusema why not teaching entrepreneurship, mimi niliwaza tu, nianzishe tu biashara, nikaanzisha saluni. Why ukiniuliza kwa nini nilianzisha saluni, sina cha kukujibu. Niliamka nikaanza, hii frame hapa mbona iko sehemu nzuri, ngoja nianzishe. Kwa nini nianzishe nini saluni? Nikaanzisha vitu mbalimbali. Kuna training wapi? Unasema jamani, hata kama huna hela ya kulipia, can I volunteer be an sijui ndo ushers? Watu wanaku accept, unaenda unakuwa usher, lakini wewe umeenda pale sijui kushika mic, sijui kufanyaje, lakini trust me, kuna watu umekutana nao leo, kesho wako kwenye industry ambayo wewe unatamani kuwepo. Au labda ndo kama Engineer Kileo alifundisha kwamba Ukienda sehemu umefanya kazi, basi una develop zile network za wale, hata kama ni biashara unakuja kufanya na wale wale wa hiyo sehemu, kwa sababu makampuni nayo yanakuwa yanahitaji kuhudumiwa. Makampuni mengi huwezi ukaamka leo tu ukasema ngoja ninunue rim paper. Pale ukienda UDBS huwezi kusema mbona mja, yani nipeni hela nikanunue rim paper. Hamna, kuna taratibu, watatangaza huko Nest kama alivyokuwa anasema Jovista. Kwa hiyo wewe unaweza kama msomi ukawaza labda nianzishe biashara ya kufanya na private companies, wanasema you work with corporate, au nianzishe biashara ya kufanya na serikali, au nianzishe biashara yangu firm, labda ni consulting firm, au nianzishe biashara labda ni retail business. Lakini kama msomi unaanzisha retail business, I challenge you to go find, kama hauna capital kubwa, go for partnerships. Nenda kajifunze, kwa mfano nenda China, angalia those high levels, watu wanafanyeje, waambie jamani, kule kwetu Tanzania hamna nini, hamna kiwanda, jamani, twende kule tukaanzisha. I'm telling you, unaenda unaandikia business plan, tutafanya biashara, biashara ipo kule kwetu kuna hiki, at those high levels. Lakini ukianza kama Brigita nilivyoanza, nikaamka tu nikasema ngoja nianzishe saluni. Sasa utaanzisha, lakini itakuchosha. Alafu kwa sababu haikulipi kama unavyotaka, unaona huku unapoteza muda, utasema tena uiache ukafanye kitu kingine, which is good, lakini pia inaweza ikaoperate while you are doing something else pia. Kwa hiyo the main point here ni kuwa makini sana wakati tunaamua biashara gani tuanze, au kama tayari tuko kwenye biashara basi tuiangalie kwa mapana yake, tunakuwa vipi kwenye hizi biashara ambazo tayari tupo, na je, na wewe unaweza kuiwekea system gani basi ili kuweza kupunguza nanili hizi possibilities za hawa wanaotusaidia kuendelea kutumaliza kabisa. Maana Watanzania siku hizi wamekuwa hawana huruma saa nyingine. Kitu kingine, biashara it's about taking risk. Kwa hiyo ukiamua kufanya biashara una take risk. Kwa hiyo kama una take risk, my idea, una kiwanja chako umepewa hata na urithi milioni 30 umekiuza, nianzishe biashara. That's a very high risk. Maana baadaye utasema sasa nikiuza cha hicho kiwanja. Ndio maana kule kwetu Chagani wanasema kiwanja cha urithi hakiuzwi, kwa sababu mwisho wa siku watakuja hawataona ulichofanya na hiyo hela. Na ni kweli hela, sio kwamba ukianza biashara it's all about roses. Kuna miba, unajikuta saa nyingine unashindwa kabisa hela yote mpaka unasema hata watu wataniona hivi nafanya nini sasa. Lakini mwisho wa siku wewe unajua mwenyewe kwamba I'm doing the right thing na kitakuja ku pay back. Kwa hiyo doing business is about taking risk. So you have to invest enough time when making that decision ya mtoto gani au biashara gani uilete nyumbani. Pia most business takes time before they start paying back. Kuna kitu kinaitwa customer share, market share au customer base. Leo hii tukiangalia kama KFC, tayari ana watu wake ambao wewe unaweza ukaa nyumbani ukasema ngoja nikale kuku kwa KFC, maana tayari market share ya KFC ni kubwa. Au labda sasa hivi tuseme Primo Designs, watu wanakupigia tu simu, tunakuja kushona, nataka sijui nguo ya party sijui nini. Lakini wa mwanzoni wakati naanza, nobody knew I'm there, nobody knew I even exist, si ndio? Lakini with time na huo muda sasa unatakiwa uweze kusubiri, ndio kidogo kidogo uta develop customer base. Kwa hiyo huu muda wa kusubiri, kama hiyo biashara ulikuwa hujaamua kutoka moyoni kwamba napambana nayo, I say let me prophesy kwamba utafika tu utasema mimi sifanyi tena hii biashara. Yaani hainilipi, sijui nini nini. Sasa wewe umeanza biashara unaanza kusema haikulipi. Hujapata hata the cheapest supplier wa hiyo material. Kwa sababu ndio kwanza umeanza. Trust me, vitu vingi huvijui kwenye hiyo biashara, kwa sababu biashara ina learning curve. Bado uko kwenye learning. Kwa hiyo kama uko bado kwenye learning, Of course wewe production cost yako tayari iko juu. Kwa hiyo huwezi kutegemea utapata faida kubwa sana wakati unaanza, si ndio? Kingine wanasema all businesses are good and they pay back, but not all are right for you. So know what you can do and do it better. Okay? Kwa hiyo Madam MC namwona ananiangalia pale. Maybe kama kesho utapata muda niendelee, kwa sababu nitaka ku summarize lakini naona bado kidogo. Au unaniruhusu tuendelee?
Nyie mnaonaje? Nyie ndio wasikilizaji,
Tuendelee.
nyie ndio wasikilizaji. Sawa. Kwa sababu baada ya hapa tutakuwa na group photo ambayo itafanyika hapo kwenye hii poster ambayo ni kubwa, kwa sababu mwanzo tulivyopiga ilikuwa nyuma. Kwa hiyo sasa hivi tutapiga hapo ikiwa imekaa vizuri. Kwa hiyo ndio zoezi ambalo linafuatia. Kwa hiyo kama mnamruhusu madam muendelee, basi sawa. Nafikiri ni
Okay, 5 minutes. Okay, let me see what I can do.
Okay.
So another thing is before you start a business, take time to prepare a business plan. Andaa business plan yako. Kwa nini uandae business plan? Kwa sababu it's a lot. Decision unafanya, hiyo decision ni kubwa. Kwa hiyo ukiwa na guiding manual yako, hata siku biashara ime nini, unasema kwani nilikuwa nimeplani vipi before? Kwa hiyo una somewhere to refer. Kwa hiyo ukiwa na business plan inakusaidia kujua utasimama vipi, kwa sababu inakulazimu wewe ku put all those things in writings. Najua wengi ni wavivu, hata mimi ni mvivu, nisikudanganye, sijawahi kuandika hiyo business plan, lakini kuna muda natamani ningekaa niandike, lakini I write most of things, lakini sija formalize kwamba this is my business plan, lakini naandika kwa sababu usipoandika kabisa, yani hata hizo like some guiding points, utajikuta kuna muda hujui umesimama wapi. Kwa mfano mimi ambaye niko kwenye fashion industry, kuna levels of customers. Saa nyingine unasema mimi na serve customers wa kawaida. Unafika mahali unasema, mbona fulani anashona nguo moja ya harusi anashona milioni 5. Mimi si nimechoka kuhudumia wa kawaida. Yaani nashona nguo hiyo hiyo tu sawa na mtu fulani, lakini anapata hela nyingi, mimi napata 200,000. No, nabadilisha sasa hivi nitafocus kwa mteja huyu. Lakini kama uko umeset your plan earlier, unaona kabisa kwamba mimi niliplani biashara yangu ni hii and I have strong reasons za kufanya hivi, so I'm focusing here. Sio kwamba uone fulani anapata zaidi uanze kuwaza na wewe ufanye. But remember there was a gap ambayo ilikufanya wewe ukaamua kufanya hicho ambacho umeamua kukifanya, na sio kuiga kile kitu ambacho mwingine anafanya. Kingine, before you start a business, conduct market analysis. Kufanya market analysis ni kwa kuangalia market, I mean saturation level. Kama saizi sijafanya, nisidanganye, lakini wapo watu marafiki zangu ambao kwenye business wakwambia, biashara ya kwenda China saizi, kila mtu anaenda. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wana feel kwamba kuna some kind of saturation, kwamba nguo zimekuwa ni nyingi, kila mtu anauza, kila mtu anaenda China. So na mimi nikisema niseme niende China, anyway watu wanavaa kila siku, ngoja tu niende. Kwa hiyo unaweza ukajikuta lakini that's important of doing market analysis. Kwa hiyo kama basi kuna saturation kwenye labda ni nguo za watoto, basi kama ni hivyo ngoja mimi nifanye nguo za wakubwa as far as niko bado kwenye fashion industry, au kama ni nguo za party basi ngoja mimi nitafanya officials. Suti za wamama sizioni sana, ngoja niingize suti. Kumbe hata hujafanya survey Mwenge hapo, kumbe kuna hadi suti za 150,000. Wewe unaenda unasema mimi suti zangu nitakuwa naziuza bei fulani, unazileta, kumbe ni zile zile za Mwenge za 150,000, wewe unauza 400,000.
Kwa hiyo you have to do market analysis, uangalie saturation level, lakini why should you bother doing this? Kwa sababu tunategemea graduate anaanza biashara at a high level. Ukianza tu at a normal level hujafuatilia vitu, yani take some time kuchunguza kama ni hichi kitu nataka kweli kufanya. Kweli nimeamua nitakifanya na nitakifanya hicho, nitasimama nacho. Kwa hiyo unaamua kukifanya serious, sio ile unajaribu kujaribu tu, kama tulivyoongea, doing business is taking risk. Kujaribu ina waste your time, alafu una develop networks ambazo pengine hutazitumia later, alafu pia maisha hayasubiri jamani, si ndio? Kwa hiyo hebu amua, lakini kama umeamua ukaona it work, it's okay to change. It's okay to change, never fail to try wanasema. Lakini pia kuna kitu kinaitwa market strategy. Jua wewe una market strategy gani? Market strategy, tunasema no matter how best your business idea is, no marketing, no sales. Kama hujajipanga vizuri namna gani utatangaza kitu chako, nani atajua wewe unafuga kuku ziko huko ndani kwako ili aje kununua? Lazima useme jamani, hey, jamani nina kuku. Nina kuku ziko hapa Kimara Korogwe, si nyumba namba fulani, ni wazuri. Tofauti na hapo hatutajua. Ndio maana zamani tulikuwa tukifundisha biashara tunasema number 1 rule ili ufanikiwe kwenye biashara ni location, number 2 ni location, number 3 ni location. By then, kwa sababu kulikuwa hamna digital marketing. Lakini with this nanili era tuna hizo kuuza online na nini, at least mtu anaweza akauza hata vitu viko nyumbani kwake. Lakini zamani ilikuwa ni location tu. Ndio maana ukiangalia wazee wetu wa zamani, yeye alikuwa anaangalia tu sehemu gani pana watu wanapita, ndio hapo hapo anaanzisha biashara yake, hiyo imeenda na anafanya na inafanikiwa. Kwa hiyo sisi hapa tuna option nyingi zaidi ya kuangalia location peke yake. Kwa hiyo kwenye marketing strategy tu, kama nilivyosema mwanzoni, lazima uamue kuchagua aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia. Mimi kwa mfano nimeamua nataka kuuza let's say sambusa. Lakini wateja hapa hawezi kununua sambusa moja buku. Hapa Chumi nikiuza sambusa buku mtanunua? Sambusa moja buku jamani, nauza sambusa buku, chapati nauza buku, mtanunua?
Hapana.
Kwa hiyo lazima nije na market strategy ambayo itaendana na sehemu husika. Kama nauza hizo sambusa, kuna wangapi wameshawahi kufanya kazi posta? Posta kule mama wali njegere ndo 4,000. Hiyo ni njegere 4,000, 3,500. Haya, wali nyama 5,000, 6,000. Hapo hujala kuku. Sasa sijui chapati moja, mimi nilifanyaga pale field na pia nilifanya internship CRDB Bank ya Zikiwe, HR department. Nimefanya kule kama wanafunzi kipindi hicho wananiambia ninunue chips kavu 2,000. By then it was a lot of money kwa sababu chuo tulikuwa tunauziwa chips kavu buku tena hadi 800. Sasa ilikuwa ni kwa hiyo what I'm trying to say here ni kwamba marketing strategy matters. Wewe angalia unamlenga mteja yupi, na ukishaamua unamlenga yupi ndo huyo huyo. Kwa hiyo unaweza kufanya market discrimination. Kama umeamua kuingiza kwa wateja wa expensive, basi ujue unawadanganyana nini. Aliongea Jovisa, it's about what you tell them. Huenda vitu vote ni sawa, lakini wewe umewaconvince vipi? Point yangu hapa pia ni kwamba ufanye biashara ambayo you have time for it, kwa sababu kama you have to even convince customers, nobody can do your dream. Nobody can do your dream. Wewe utamweka mtu pale na yeye ana dreams zake, ana dream yake, labda akitoka hapo akafungue labda duka lake la nguo, wakati wewe una kama kuna engineer kile alishare na mimi, alikuwa na mtu wake wa garage, fundi. Fundi akasikia anapiga story, akamwambia una mpango gani? Akasema mimi fundi hapo unategemea na mtrain aje kuwa fundi mkubwa zaidi na zaidi ya hapo alipo. Akasema mimi na plani zangu baadaye nije kufungua duka la nguo. Si wewe kama employer wake uko busy kumtrain, Uko busy kumtrain awe fundi mzuri, kumbe yeye ana dream zake za kuwa na duka la nguo. Sasa hiyo training yako mwisho wa siku, can I prophesy kwamba huyo mtu pengine anaweza asielewe wala asije kuwa huyo fundi mzuri ambaye wewe unamwandaa. Kwa hiyo it's better to start something that you will have time for it, kwa sababu ukisema unafanya full delegation, then it has to be at a very high level kiasi kwamba kutakuwa na answerable directors ambao watatoa majibu kwa nini biashara iperform, na kama iperform basi they'll have to leave the company. Kingine ni uandae funding plan ya biashara yako. Ndio nikasema at graduate level tufikirie biashara ambazo pengine ni zile za juu kidogo kama hizo, kama tunaweza kusecure partnership au kupata investors, au basi hata tufikirie kama sisi tumeamua kuwa waajiriwa, basi tuinvest na UTT. Wana investment nini scheme zao kule, una invest kule hela zako. Point hapa nilikuwa naongelea funding plan. Unaanzisha biashara, tuliambiwa asubuhi na Dr. Teresia, biashara haiwezi kukua bila hela, lazima uwe na hela. Sasa umejipanga vipi kufinance biashara yako? Je, from your own savings? Kama umesave kahela kako, umeamua ukatake risk, ukiingiza huko, ukipotea sawa, nikinilipa ni yangu. Au labda friends, at times we have friends au ni family wanaamua, basi kama ni hivyo tukuchukua, kuna hii hela, kama ni parent hiyo, maybe family member ni mume, anaweza labda akakusupport, unaweza kufinance biashara yako. Lakini pia unaweza kufinance kwa kupitia loan. Kama sijakosea pia watu waliotufundisha mwanzo asubuhi walifundisha pia kuhusiana na kufinance kupitia mikopo na kwa nini tuchukue mikopo and all that. Lakini seme tu pia kwamba ili uweze kuchukua mikopo lazima kuna vigezo. Kwa hiyo when you plan to start business au kama uko tayari kwenye biashara, don't take this training for granted. Wewe hakikisha una account yako benki, yale na transactions ziwe zinakuwa accounted for, ili mwisho wa siku unachukua hela nyingi unaweka kwenye biashara yako ili ikue. Mtu asikudanganye eti uogope mikopo. Mikopo ndio itakao kusaidia biashara ikue. Mo anasema watu wanasemaga tu mimi ndo tajiri, lakini mimi ndo nadaiwa pia kuliko watu wote Tanzania. You see? Kwa hiyo ukisema uogope kuchukua mkopo kuingiza kwenye biashara yako, can I prophesy kwamba hautafika mbali, kwa sababu let's say utafanya kitu kidogo sana. Sasa hicho kitu kidogo sana hautaweza kufika mbali sana. Basi tuishie hapo kwa leo. Kesho tutacheki. I wonder why it's not working. Okay. Kesho tutaangalia how to equip yourself as an entrepreneur. So like tomorrow I just use 20 minutes. Thank you.